Kitabu cha Isaya sura ya 14. Taanza na ule mstari wa 12 mpaka wa 15. Na kama unaandika, andika mitego ya shetani kwa wanadamu na jinsi ya kutoka katika mitego hiyo. Kwa hiyo adui huwa anategea wana wa Mungu. Kwa sababu gani? Tutajifunza. Na nataka tujifunze kwa kifupi ili tutakwenda kwenye vitendo. Vitendo zaidi ambayo Mungu ametuitia. Haleluya. Vitendo zaidi ambavyo Mungu ametusababisha tukusanyike. Vitendo zaidi ambavyo Mungu ametusababisha kutuita. Sema amina. Biblia inaandika habari hii, inasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi. Jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Mstari wa 13, nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo. Sema amina. Tunaona hapa adui alitega mitego mbinguni akitaka kumpindua Mungu mbinguni. Baada ya kuona ana sifa, ana kibali ambacho Mungu alimpa. Kwa hiyo yeye akapanga ampite Mungu, yeye awe juu zaidi ya Mungu, akae zaidi ya kiti cha Mungu. Na kutoka hapo akafanya vita na mbingu ama na Mungu. Na Biblia inaniambia akashushwa mpaka kuzimu. Akashushwa mpaka wapi? Ndiyo, kuzimu ni wapi? Kuzimu ni chini. Mstari ule wa 9 hapo juu asema kuzimu chini kumetaharuki kwa ajili yako. Kwa hiyo kuzimu sio juu, kuzimu ni chini. Sema kuzimu ni chini. Ni chini ya ardhi. Sema amina. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 12 na ule mstari wa 7 mpaka mstari wa 12, Biblia inaandika nasema hivi: kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, sasa kumekuwa na wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, na washtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao wakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi. Sema mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Sema akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Ana wakati mchache tu kwa sababu ameandaliwa jehanamu ya milele na Mungu. Baada ya kushindana na Mungu akashindwa mbinguni, akatupwa chini ya nchi. Na alipotupwa huku, lengo lake anajua muda wake ni mchache. Kwa hiyo anafanya vita na wanadamu ambao Mungu amewaumba, viumbe vya Mungu, uumbaji wa Mungu, akitaka kuuharibu. Akishauharibu uumbaji wa Mungu, anafanya hivyo kwa sababu anajua ana wakati mchache tu. Kwa nini? Kwa sababu yeye ameandikiwa jehanamu ya milele. Sema ameandikiwa jehanamu ya milele. Jehanamu ni mahali ambapo Mungu ameandaa ghadhabu yake kwa ajili ya zile roho. Shetani ni roho, ana mwili wa roho. Shetani hafi. Shetani afanyaje? Hafi. Kwa hiyo ameandaliwa Hukumu yake ni moto wa milele. Kwa sababu hiyo ana ghadhabu. Kwa hiyo ghadhabu ile anatafuta kuangamiza uumbaji wa Mungu, anatafuta kuangamiza wanadamu, watu wa Mungu. Tunaenda sawa? Anafanya vita na wanadamu. Tumesoma kwa sababu anajua muda wake ni nini jamani? Ni mchache, maana anangojea saa ya kwenda kuhukumiwa. Muda wake ni mchache. Kwa hiyo anafanya vita na watu wa Mungu. Anatumia mbinu gani? Anatumia mbinu ipi? Anatumia mbinu mbalimbali zaidi ya zile unazozijua wewe. Lakini asante, Biblia inafunua wazi mbinu anazozitumia. Haleluya. Anakamata watu nafsi zao, anakamata watu nyota zao, anaharibu vipaji vyao. Hivi inavyoitwa vipaji, nafsi, huduma, karama, ni vitendea kazi ambayo Mungu alimuumbia mwanadamu ndani yake alipomleta duniani. Vile ni kama mvuto, vivutio vya Mungu kwa mwanadamu afanikiwe. Haleluya. Haleluya. Sema amina kama unanielewa. Ndio maana anasoma katika kitabu cha Methali sasa. Methali sura ya 17, tasoma ule mstari wa 8. Kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho, kila kigeukapo hufanikiwa. Angalia, Mungu alimwekea mwanadamu vitu ambavyo akiwa juu ya uso wa nchi atafanikisha maisha yake. Kama ambavyo najua Adamu na Eva nao waliumbiwa na Mungu uchumi wao. Uchumi wao ilikuwa ni bustani ya Edeni. Aliyeiandaa bustani ya Edeni ilikuwa sio Adamu na mke wake, ilikuwa ni Mungu Mwenyezi, si ndio? Akaitengeneza kwanza bustani, alafu baadaye akamuumba Adamu, alafu akachukua hatua ya kumchukua Adamu na mke wake akampeleka kwenye ile bustani, alafu akawapa maagizo kwamba itunzeni na kuilima, ndipo ambapo mtafanikiwa kwenye hiyo. Kwa hiyo mwanadamu aliumbiwa uchumi wake. Haleluya. Na Mungu kwa kurahisisha, ndio maana ukifuatilia kwenye uumbaji wake, siku ile ya kwanza alipoumba na ya pili, ya tatu, asema kila kitu kikawa chema, ikawa asubuhi, ikawa jioni, ikawa siku moja. Si ni sawa? Kwa hiyo akasema kila kitu kikawa nini? Chema. Kama Mungu alisema kila kitu kikawa chema, alimuumba mwanadamu, alimwekea kitu kinachoitwa kipawa ama nyota. Kama Yesu alipokuja duniani, walimuona wale mamajusi, waliona nyota yake. Kila mwanadamu ana nyota yake. Nyota ni kipaji ambacho Mungu alimuumbia mwanadamu ili akiwa juu ya nchi aweze kufanikiwa, aweze kumtukuza Mungu, aweze kuishi maisha salama. Sema amina kama unanielewa. Na vipaji hivi, nyota hizi hazilingani. Hata kama sisi wote tuko wengi, mabilioni ya wanadamu duniani, lakini kama vile ambavyo wanasayansi wetu, wataalamu wetu wanasema fingerprint, vidole vya kila mtu hata kama amezaliwa pacha huwa havilingani. Sema havilingani. Jaribu kufikiri mwanadamu wa damu na nyama, wataalamu wamegundua, ndio maana tunawekwa alama za vidole. Alama za vidole maana yake hata kama tuko mamilioni mangapi, Tanzania tunaenda milioni 55 na zaidi, watu milioni 55, mpaka hata mtoto wako aliyemzaa akiwekwa fingerprint ama alama za vidole huwa hazifanani. Ni sawa si sawa? Kwa hiyo ulimwenguni mzima, iwe ni mzungu, iwe ni mnegro, iwe ni Mwafrika, iwe sijui na akina duafu, sijui akina nani, wote vidole vyao havifanani. Tunaenda sawa? Kama ndio imegundulika havifanani, basi sikiliza, Mungu naye alimuumbia mwanadamu nyota yake. Nyota ni kipawa, kipawa chake. Kipawa chake Mungu alichoweka kina tofauti. Ndio maana kila mtu ana hobi ya kitu fulani, anapenda kitu fulani, ili duniani tusije tukafanana. Wote wawe na kitu ambacho kinaleta mafanikio, kinaleta utukufu, lakini kila mtu amewekewa kitu chake kinang'aa kwa ajili ya kumfanikisha maisha yake chini ya jua. Sema amina taratibu kama unanielewa. Kwa hiyo nisikilize, kama Mungu ameweka mahesabu namna hiyo, Mungu yeye ni wa milele, hakosei kitu anachokifanya.
Hakosei kwa mtu mweusi, hakosei kwa mtu mweupe, hakosei Muhindi, hakosei kwa Mnegro, hakosei kwa mtu awaye yote. Kwa hiyo kila mtu ana nyota yake, ambayo Biblia inasema kipawa ni kama kitu cha thamani, kinafananishwa kama kito cha thamani, lakini sio kito, ni kama kinafanana fanana, lakini kitu ambacho huwezi kukielezea ni kama kito cha thamani kwake yeye aliye nacho. Maanake wanadamu huwa wanacho, wamepewa. Haijalishi wewe unaenda kanisani, haijalishi uendi kanisani. Mungu alipokuumba karuhusu uwepo juu ya nchi, ulipewa kipawa. Si ni sawa? Uliachiliwa ile nyota. Sasa hicho nyota inakaa kati ya roho ya mtu na mwili wa mtu. Soma Biblia yako. Biblia inasema hivi, Mungu alipomuumba mtu, mtu akawa amekamilika. Alipomuumba akasema huyu hatoshi, ili nimletee mafanikio. Angalia, Mungu mwenyewe alimfuata mwanadamu baada ya kumuumba, akamfuata mahali ameketi. Sijui alikuwa ameketi au amelala au amekaa, sijui, lakini Mungu ni roho. Akamfuata. Alipomfuata, angalia, akafanya tukio la ajabu sana. Akamkamata kichwa chake, akashika, akalinganisha pua zake, akapuliza katikati ya pua zake. Biblia inasema akawa mtu nafsi hai. Mungu ni hai, anakuwekea vitu vilivyo hai. Ndio maana uhai, kitu kilicho hai sio kitu mfu. Kitu kilicho hai kina uzima. Kitu kilicho hai kinaelewa. Kitu kilicho hai kinatembea, kina kumbukumbu. Mungu akatoa kwenye pumzi yake mwanadamu akawa nafsi hai, akawa mtu. Maana yake ukiondolewa nyota, hata kama mwanadamu haui mtu. Wajaonaga mtu anasema mtu gani huyu? Huyu naye ni mtu. Maana yake kwenye ulimwengu wa roho wameona kuna kitu kimenyang'anywa kinacholeta tabia ya utu. Unanielewa kitu nasema? Hujaonaga mtu anazunguka anasema nani, anasema huyo naye ni mtu, achana na huyo, huyo ni mtu. Umesikia hiyo? Maana yake Biblia inasema hivi, alipuliza pumzi yake Mungu, pumzi yake. Na unajua pumzi ya Mungu ni uhai. Biblia inasema akawa mtu nafsi hai. Kwa hiyo ikiondolewa ile pumzi, ikiondolewa ile nafsi, ikiondolewa ile nyota, ni mtu lakini hana uhai. Ndio maana Biblia inageuka kwenye Waefeso sura ya 2 mstari wa 1, anasema ninyi mlikuwa wafu. Kwa hiyo ukiondolewa nyota unakuwa mfu. Hata kama unatembea duniani, thamani ya kukuweka duniani ikiondolewa basi. Thamani ya mtu kukaa ofisi fulani, iwe ya waziri mkuu, iwe rais, iwe kwenye kampuni, iwe ni taasisi, thamani ya kumfanya akae pale ni usomi wake, elimu yake, CV yake. Hata kama wengine anafanana wao, ni mfupi, ni mweupe, ni mrefu, ni mdogo, ni wa kimo, wa rika, lakini kinachomfanya akae kwenye wizara nyeti, akae kwenye taasisi nyeti, akae kwenye NGOs ni kipaji chake, CV yake, elimu yake, kibali hicho ndio kinamfanya akae pale. Si ni sawa? Kama hana hiyo sifa, hana kiwango hicho cha elimu, asingekaa pale. Ni sawa si sawa? Ni sawa si sawa? Sikiliza, kinachokufanya ufikie kwenye mafanikio yako mahali Mungu alikotaka, hata kama umesoma, una diploma, una degree, una cheti, sijui una PhD, ni professor, sijui ni nani, kinachokufanya ukae mahali ambapo Mungu anataka ni nyota yako, ni kipawa chako. Na shetani upande mwingine, yeye amejua ambao wanadamu hawajui. Anajua tangu mtoto kanapozaliwa ng'aa, anajua kamebeba nini. Kakija na nyota iliyo waka kenyewe kwenye ulimwengu wa roho. Kumbuka hivi vitu vimewekewa na Mungu. Sijui kama unanielewa kinasema. Nisikilize kidogo.
Watu wanakimbia Mererani wanaenda kufanya nini? Mbona huko kuna vumbi, kuna jua? Kwa nini watu hawakataa ile? Kuna mawe mawe, barabara sio nzuri, jua ni kali, ni kavu. Unafuata nini? Wanafuata nini? Hawafuati ile ardhi, wanafuata kuna kitu kilichokaa kwenye ile ardhi. Sema amina kama unaelewa. Hawafuati ile ardhi, kama ni ardhi ziko nyingi. Tena ukienda nyuma ya mlima Meru kuna ardhi nzuri. Ukienda sijui wapi huku kuna ardhi, Loliondo kuna ardhi nzuri. Sijui ukienda wapi Tanga kuna ardhi nzuri, hazijawahi kulima. Ni nzuri sana. Mbona watu hawasambai kukimbia huko? Wakienda ni moja moja. Wanaenda Mererani kwa sababu wanasema huko chini ya ile ardhi kuna vitu vya thamani. Kuna Tanzanite. Wanapokwenda Mwadui Shinyanga huko kuna ukame, jua kali, lakini unakuta watu wamejazana kama hawana akili nzuri. Wanafuata nini? Sio wanafuata hiyo ardhi. Saa ingine haitoi hata mazao ya kutosha. Wanafuata kitu kinaitwa nini? Almasi. Wamegundua huko kuna nini? Almasi. Mwanadamu ikiwa amewekewa na Mungu kitu kinachoitwa nyota, kibali, shetani anamfuata tadili naye usiku na mchana, lengo amnyang'anye. Akishamnyang'anya basi huyo mwanadamu sio kitu tena. Na asipomnyang'anya, akikaa mahali popote, hata kama hapadadiliki, ukikaa patabadilika. Pakikaa utabadilisha historia. Kinachobadilisha historia ni kile Mungu alichokuwekea ndani. Ndio maana alimwaga mwanadamu ambaye nenda ukafanikiwe, nenda mkazaane na kuongezeka. Kuongezeka maana yake mkapanuke, mkazidi kuzidishwa. Sema amina kama unanielewa. Sasa shetani anapambana na uumbaji wa Mungu. Tangu ulipozaliwa walijua umebeba nini. Hicho ndicho watadili nacho. Na wakikiharibu hicho, basi wewe huna thamani. Ama wakivuruge ama wakinyakue, kwisha. Unaweza kwani mbona mimi nisifi? Haufi. Ila cha moto wanafanyaje? Nakiona. Utakufaje? Kipaji, kipawa ni kama kitu cha thamani kwake yeye aliye nacho, na kila mahali kikigeuka mtu anafanikiwa. Adui amefunga watu wengine tangu kuzaliwa. Walipozaliwa tu wakaondolewa kile ambacho Mungu aliwaleta, kanajua hichi kitamfanikisha, kitamuinua, kitamtajirisha, kitamfanya afike mahali Mungu anataka afike. Shetani unapozaliwa tu yeye anakuwahi. Wengine wamewahiwa wakiwa wadogo. Wengine wamewahiwa wakiwa wadogo. Kwa hiyo wanaponyang'anywa, sikiliza, Mungu ni roho. Alipopuliza akawa mtu nafsi hai, maana ya kiroho, sio ya kimwili, ambayo inatoa matokeo katika ulimwengu wa mwili. Wengine wamenyang'anywa wakiwa watoto, wamezaliwa tu wakanyang'anywa. Na waliponyang'anywa kilichotokea nini? Unaanza kutumikishwa kwa mateso. Na mojawapo mateso, ndio maana watoto, ukichukua historia ya bibi zetu, shangazi zetu, mama zetu, kama waliwahi kukuambia wengine, hata kama sio wewe, wengine anasema katoto wake kalipozaliwa kalikuwa kanalia usiku na mchana, hakabembelezeki. Kangine kanaanza usiku karibu mpaka asubuhi, kukicha kanalala. Kiroho ina maana yake. Kibinadamu, kwa sababu hawakuwa na ufahamu wowote, hawakuwa na ufahamu, wataenda kwa mganga. Kama hawajaenda kwa mganga, wataenda kwa mzee mkubwa ama bibi mkubwa ambao wanaheshimia, ana heshima yake, ambao bado kwenye jamii, lakini ni mtu amezidi umri, si ni sawa? Wengine wameenda hivyo, anaenda anaambia mtoto, mjukuu wako hakalali. Nini katukuu haka? Hakalali. Basi atakasemea maneno, wengine walitemewa mate, wengine walibadilishwa jina, ama huyo bibi asema basi chukua jina langu tamuita jina. Kutoka hapo ananyamaza kimya. Anaponyamaza kimya, maana yake ufalme wa kuzimu umefanikiwa. Umeondoa nyota yake, wameweka kitu chao. Sasa mtoto huyo atakapokuja kukua, hata kama amesoma, hawezi kufikia ndoto ambazo Mungu alitaka. Umeelewa? Shetani ana kisasi Na uumbaji wa Mungu. Anajua yeye ana wakati mchache tu. Anajua wanadamu hawa wao wanasamehewa, wao Mungu anawasaidia, lakini yeye alishalaaniwa. Sasa hataki, anataka kuharibu kukie, kama kitu anasema niaibishe basi kizazi chake, niaibishe basi uzao wake, niaibishe basi uumbaji wake. Kwa watu wengi wametumikishwa namna hiyo, na watu wengi wanatembea huko wana akili zao za darasani na wamesoma elimu ya kuwasaidia maisha wanayo, lakini haiwasaidii maisha ya kibinadamu, haiwasaidii, wanazunguka tu. Na wanapozunguka, Mungu akaniambia wamefungwa na majini 7 kwenye fahamu zao. Haijalishi walikutana nayo wapi, lakini wamefungwa. Unapofungwa maanake kuna kitu umenyang'anywa. Kwa hiyo wanakunyang'anya kitu cha thamani cha Mungu, alafu wanakufunga. Wanapokufunga unakuwa mtumwa wao. Kwani mwanadamu ameumbiwa kiroho kitu cha thamani. Biblia inasema kitu cha thamani kwake yeye aliye nacho. Maana unaweza usiwe nacho wakakuibia. Ndio maana Mungu akaniambia waite hao watu, hata kama ndugu zao wameokoka, hawajaokoka, maadamu ni Watanzania, waite, na watakapokuja nitawafungua. Na leo umekuja utafunguliwa. Sikiliza, hapa ni zaidi ya wokovu. Sikiliza, siku ya kuokoka, kama unaenda mbinguni ukifa, ndio anakuambia kwa nini hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu? Kwa hiyo mbinguni huwezi kuingia. Lakini ukiwa kwenye nchi ambayo Mungu amekusudia heshima, amekusudia kuibariki, sikiliza, Mungu anataka Watanzania wafunguliwe ili taifa hili liweze kumiliki uchumi, liendelee kwenda juu. Kwa nini? Kwa sababu moja tu. Angalia wewe uliosimama hapo, angalia kizazi chako kinachofuata. Mungu ana mahesabu yake kuliko akili yangu na ya kwako unavyofikiri. Mungu anapokuangalia wewe, anaangalia miaka 50 ijayo kizazi chako. Anapokuangalia mtoto wako, anaangalia miaka 120 ijayo. Anaangalia hali hiyo itakuweje miaka 150 ijayo. Hawa watoto ambao wanaona vijukuu, anaangalia miaka 200 ijayo kama Kristo hajaja kulichukua kanisa. Alafu baada ya kuangalia kizazi, anaangalia taifa aliloliwekea mipaka kama Tanzania. Analiangalia taifa litakuwaje, hali yao ya kiroho, hali yao ya kimafanikio. Kwa hiyo Mungu atakapoanza kukufungua hapa, sikiliza, hakufungui kwa sababu wewe umependwa sana. Anakufungua sababu moja, wewe ni Mtanzania na neno lake limekuja juu ya nchi ya Tanzania. Namba mbili, anaangalia taifa la Tanzania ambayo ameweka agano na ahadi juu ya taifa la Tanzania. Sema amina kama unanielewa. Sikiliza, wanaofunga watu, wanaoamua hatima ya watu ni ulimwengu wa roho. Wanaoamua hatima ya watu ni ulimwengu wa nini? Wa roho. Kama si Mungu ni shetani. Kama si shetani ni Mungu. Hakuna ulimwengu wa mwanadamu ambaye asema Mungu sikutaki, shetani sikutaki, wacha niendeshe maisha yangu binafsi. Haiko hiyo ulimwengu. Soma Biblia yako, haipo. Kwa hiyo kama usipoendeshwa na Mungu utaendeshwa na shetani. Kibinadamu unaweza kaingia nyumba ya kanisa, ukaingia nyumba ya sala na ukaenda kusali kwa namna ya imani yako, lakini kwenye ulimwengu wa roho inategemea uko chini ya nani. Hata kama unaongea maneno mazuri kama ya kwangu hapa, sawa, lakini tegemea ulimwengu wa roho, nani amekushikilia? Ama ni Mungu ama ni shetani. Kwa hiyo umefanya vizuri kuwepo. Nami nakwambia karibu sana. Nakwambia jisikie huko nyumbani mwa Mungu. Kwa Bwana akanieleza vitu kama hivyo. Kaniambia wengine wamefungwa mafundo 7 na majini. Majini ni nini? Majini ni roho ambao kazi yao ilikuwa ni malaika. Yamekuwa majini baada ya kulaaniwa. Si tumesoma kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 12. Yule joka akapigana pamoja na malaika zake. Hapo ndio wanatajwa malaika zake. Na kitabu cha Yuda naye kinataja wale malaika ambao hawakulinda enzi yao, wametiwa katika giza, katika vifungo. Manake malaika wale walikuwa wamepewa nafasi ya kulinda nafasi zao, wakashindwa kuzisimamia, wakashawishiwa na shetani, wakamgeuka Mungu. Hao sasa ndio walipolaaniwa, ndio wanaona leo wanaitwa majini.
Shetani alipolaaniwa, ye shetani anaitwa Lucifer. Alipolaaniwa akaitwa joka. Kwa nini anaitwa joka? Maana alikuja kwa mwanadamu wa kwanza kumwangusha akiwa amevaa umbo la nyoka, lakini akaongea. Kwa kibinadamu, ili umuelewe shetani wa namna gani, akamuita joka kwa sababu ya historia ya Biblia ilivyoandika. Lakini kwa kweli shetani ni Lucifer, ila aliyelaaniwa. Anaweza akakutokea kama malaika wa nuru, Biblia nasema. Anaweza akakusomea hata Biblia na ukashangaa akakuacha kwenye mataa. Kama Yesu Kristo ambaye tunasema hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Akaja kwetu akauvaa mwili wa damu na nyama, tukauona utukufu wa Mungu kama utukufu wa mwana atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Sasa akiwa katika mwili wa damu na nyama alikutana na shetani. Shetani anamwambia hivi, imeandikwa. Anamsomea maandiko. Anajua huyu ndio Mungu aliyouvaa mwili, lakini anamsomea maandiko. Je, akikutana na wewe, si utaona huyu ndio mwenyewe kabisa? Haleluya. Lakini shetani siku zote hajengi. Shetani kazi yake anatafuta. Hata akifanya urafiki na wewe, lengo lake ni kuja kukubomoa. Akifanya urafiki na wewe, kwa kweli anatafuta kukamata nafsi yako. Ndio maana wachawi ni wajanja, anakuja kama rafiki, lakini kwa kweli anatafuta tu kukaribia nafsi yako, aweze kuja kukufunga nafsi yako. Sasa nitakwambia mambo machache ambayo Mungu anataka, na Mungu ameniawanisha ndani yangu alipokuwa anazungumza na mimi. Na watu wengi hawajajua mitego ya shetani kwa wanadamu na jinsi ya kutoka, wanashindwa kuelewa. Wao wanajua tu mtu akipigwa na magonjwa wanajua huyu ni shetani. Mtu akipigawa na mapepo wanajua huyu ndio ni shetani. Lakini akiwa mzima anafanya shughuli zake na mambo hayaendi, hawamuoni shetani upande huo. Kuna watu wengine wamechukiwagwa bila sababu. Wamechukiwa bila nini? Bila sababu. Wakakataliwa. Wewe uliochukiwa bila sababu, ukakataliwa bila sababu, wakati napoanza kuomba leo itakuwa ni siku yako ya mwisho kutoka. Hakuna kifungo kibaya kama hicho, hata ungefanya nini. Ukiona unakataliwa, ukiona unachukiwa, sikiliza, ni kifungo kibaya. Wewe utapelekea kulaumu hao watu. Sikiliza, ni roho iliyokufunga ambaye imepata nafasi ya kukuambia wewe hutapata kibali, kwa hiyo unatupwa pu. Ukishatupwa hivi namna hiyo, sikiliza, ukishatupwa hivi ni kama nyoka. Afadhali nyoka analiwa na mwewe ama na tai. Unakuwa kitu cha ajabu. Ukishakataliwa namna hiyo, utajuaje? Wakati ukikutana hata na watu, ukifanya kazi, wengine watafanikiwa, wewe huwezi kufanikiwa. Kwani una roho ya kukataliwa, imeshasainiwa na ikakubalika. Hata kama utajitetea kuongea, mtu mwingine pembeni atakusikiliza mpaka anajisikia, kwa nini jamani, kwa nini mtu huyu? Lakini hiyo haisaidii mpaka ukutane na mwenye nguvu, Mungu aliyomweka, na Yesu Kristo ndio mwenye nguvu. Leo utafunguka. Haleluya. Hiyo ni vita ambayo ama umeokoka ama hujaokoka, imeachiliwa namna hiyo. Unakataliwa mpaka na vitu, unakataliwa mpaka na pesa, rafiki. Umetupiwa nguvu ya kukataliwa. Yamkini ulitupiwa wakati unasoma, yamkini umetupiwa ulipokula chakula, wakati umetupiwa ama uliposafiri, wengine wakasikia wasema kwa nini fulani, wakakufunga basi. Na wengine waliajiriwa wakaanza kuumizwa na mabosi wao. Wanafanya kazi kwa uaminifu kabisa, lakini mabosi wao wakaanza kuwaumiza, wakatamkiwa maneno magumu, wakatamkiwa maneno mabaya. Mmenielewa kitu nasema? Wakadhalilishwa. Kutoka hapo, ama mmeachana na huyo tajiri ama haujaachana naye, lakini ulimwengu wa roho ilikuwa ni sign, nyota yako imeondolewa, kibali chako kimeondolewa. Na kutoka hapa, angalia kila kitu. Ukiongea na watu, baada ya muda mchache wanakukataa. Baada ya muda mchache ama wanakutuhumu kwa jambo lingine ambalo hata ulijui.
Unabaki kila wakati ni kama kidonda ndugu. Kwa wale ambao wanajuaga maana vidonda vile visiyopona. Kikilala gamba jeusi unaona kama kinaleta matumaini. Anaweza akapitia tu hata mbuzi akakukwarua, damu ikatoka tena. Hauponi, kila wakati unajeruhiwa. Hiyo ni moja ya vifungo vya shetani anaofunga wana wa Mungu, awe ameokoka au hajaokoka. Kuna watu wengine walikopa pesa. Walikopa nini? Fedha. Na kuna wengine walirushwa pesa zao, na kupitia mlango huo njia zao zikafungwa, wakatumikishwa kisukule. Fedha ni ya kwako, umekopwa, mtu harudishi mpaka mnagombana. Kutoka hapo umefungwa kisukule, si mtu wa kupata fedha. Kumbuka haya ndio Mungu aliyokuwa ananiambia kwa ajili ya watoto wake wakusanyike, aje awafungue. Kama kwako unaona ni jambo rahisi, kuna watu wengine wanalia usiku na mchana, wanaona noti kwa watu wengine, wanaona shilingi 2000, 5000, 10,000 kwa watu wengine, lakini kwao ni kama zimehamishwa. Adui ana mbinu nyingi za kuhakikisha anafanya vita na watu wa Mungu, na hiyo yote tu anataka kanisa lisijue, maana hajawapiga kwa ugonjwa. Maana watu wengi wanajua tu hii bwana, hii nafikiri ni shetani tu bwana hii, lakini hii unakopwa pesa, maagent wanajipenyeza. Agent ni mtu awaye yote, hata kama ni ndugu yako, rafiki yako, jirani yako, awaye yote ambayo ndani yake ana spirit ya shetani. Maana roho ikipata nafasi ndani ya mtu ndio inatenda kazi na yule mtu. Roho wa Mungu akipata nafasi ndani ya mtu Mungu atatenda kazi na yule mtu. Kwa hiyo mtu amekopwa pesa, matokeo yake fedha hizo hizo uliokopwa hawakurudishi. Na hata baada ya kukurudishia wanakurudishia baadaye kwa mbinde mpaka kesi. Lakini moyo wako umeharibika. Kutoka hapo uhusiano na hao watu hauna uhusiano mzuri kabisa. Ni faraka, ni husuda, ugomvi. Na wewe una haki, unasema jamani, hela yangu imeniletea ugomvi, msaada wangu umeniletea matatizo. Kutoka hapo walikuwa wanawinda, na mtu hawezi kukamatwa nyota yake, hawezi kukamatwa kipaji chake, kibali chake kuondolewa, kunyang'anywa mpaka asababishe ugomvi. Kwa hiyo umekopesha hela kwa halali, lakini saa ya kurejesha wewe unacheka, anakuletea maudhi, mpaka unakasirika, mpaka unatafuta msaada. Mnakaa mpaka na vikao. Sasa mkikaa vikao hapa kuna amani tena? Sasa wakati ambao umeharibiwa moyo namna hii, ndio wao wanakuja kukunyakulia. Hiyo ndio njia ya adui. Hiyo ndio njia nini? Ya adui. Ndio anakuja hivi hivi, asingepata mpaka akuudhi, mpaka akuumize, mpaka uchukizwe, mpaka na uropoke maneno magumu. He, nateseka kwa ajili ya pesa yangu, nimeshughulikia mwenyewe jasho langu. Kwa hiyo ni kumbe nimeamini mtu ambaye sio. Jamani, haki yangu, hata kama ni mahakamani. Hey, wakakufikisha kwenye kiwango cha kuchukia na kutoa maneno magumu, alafu wanakuja taratibu kuja kukunyang'anya kipaji chako Mungu aliyekupa. Otherwise wasinge kunyang'anya. Ndio maana boma zote zenye amani baraka zinapitia pale. Njia zote za watu wenye amani Mungu anapitia pale. Huduma zote ambazo zina amani Mungu anajihudhurisha pale. Mahali popote ambapo pana faraka, adui anapata nafasi. Ndio maana Biblia inasema wala msimpe ibilisi nini? Nafasi. Wengine adui alifanya vita na wamama wakwe. Sema mama mkwe. Kama mama mkwe huko hapa, pole. Wamama wako wengine, hey, umeniletea mtoto gani hili? Kijana wake ameoa, amempenda, hey, umeletea kitu gani hili? Hamtaki mwali, anamnenea maneno magumu. Wa kuzaa tu huyu, hana akili mbadala, lipo lipo tu. Unatamani ukamchagulie kijana wako mke. Jambo hilo ni chukizo, unaharibu msingi wa kizazi chako, na ni mbinu ya adui ili kulikamata boma lako. Na kutoka hapo humneni yule mtoto mzuri, unambagua kama si wa kwako. Unataka kijana wako tu ndio akusikilize. Huyu umeoa, umekosea, umetafuta wapi mwanamke la namna hii?
Ni mwanamke likuzaa tu, limekaa tu, halina akili mbadala. Mama umefoka, umekaa namna kama mnanaa. Una uchungu, utaviwe ndio naoa. Unatamani afukuzwe, alafu lete umchagulie, ni huyo nataka huyo, nataka huyo. We nani alikuchagulia mume wako? Sasa hiyo ni vita vya kiroho. Lengo lake adui anatafuta kuharibu nini? Huo mji. Na ndio maana vijana wengi wakaja wakakosea. Kutoka hapo anaenda kuangalia. Na kuzimu naye inasema nani nitamkamata? Kwa kuwa mama ameleta kelele, wewe hujajua bwana. Haya twende, unaenda kuangalia tu. Sasa humuombi Mungu, hata hutafuti hata historia ile familia, wewe unaangalia sema huyu mama amemkataa, achana naye. Sasa mimi nitaangalia nemuona. Unaangalia sura, huangalii moyo wa mtu. Unachagua wa sura nzuri, kumbe ni wakuzimu, ni maagenti wanakusukumia huko. Kwa hiyo unachagua yule ambao unaona ni wa sura nzuri, kama ni chungwa, kama ni wa embe, kama ni wa mchicha, kama ni wa kitunguu, unamchukua sema huyu ndio mwenyewe. Unamleta nyumbani. Na ukimfikisha nyumbani unaanza kusema sikiliza mwanamke, mimi ndio nimekuoa, mimi ndio na amri ya mwisho hapa. Nisikilize mimi, mama yangu ni mbaya mbaya kuliko pilipili ya Kihindi. Kuna pilipili moja wanaita, wanakula watu wa Asia, wanaita pilipili kichaa. Ni mbaya kuliko pilipili kichaa. Kwa hiyo usimsikilize mama yangu wala usimsikilize dada zangu. Mimi ndio nimekuleta ndio hapa. Kumbe umesukumwa na kuzimu ukaenda kuleta mwanamke agent. Hapo familia inafarakana. Na kwa sababu na historia ya mama mkwe naye alikupigaga vita, basi baada ya muda mauti inaenea kwenye boma lenu. Maana agent ana nguvu, amepata sei, amepata kibali, amepewa usemi kwamba amkatae huyu amkubali mume wake. Basi kutoka hapo maboma mengi yameharibika. Na mauti kapata nafasi, watu wanakufa moja baada ya mwingine kwa sababu umeleta mwanamke wa kuzimu ambaye anatoa sadaka kwenye ulimwengu wa roho bila kujulikana. Maana ulienda kumtafuta kihalali na mama yako alikupiga vita kihalali. Shetani amechanganya maboma namna hii. Lakini leo takapoomba, hata kama umemuoa agent, na kuambia nitamtangazia kwenye ulimwengu wa roho, nitakufarakanisha naye kwenye ulimwengu wa roho. Maana kuzimu ilipanga njia namna hiyo ili kukamata wanadamu, ili mijili iwaikamate wao. Kuna maboma mengi yanateseka. Baba mkwe hana usei, mama sasa hana sei, boma limekamatiwa na maajenti na wanakufa moja baada ya mwingine, uchumi umekufa, wamefarakana, hawaingiliani, kila mtu akimtazama mwingine ni kama amemwona chui. Kwa hiyo boma limeharibika. Mungu aliniita akaniambia utakuwa mtu wa kuzaa maboma. Takapoomba namna hii itatokea change kubwa. Na ndipo utajua mbinu ya adui ni mbaya anavyozunguka wana wa Mungu. Na mimi nataka nikwambia mama mkwe, kama wewe unataka umchagulia mtoto wako mke, nenda katubu na kuomba sana. Usiingilie ndoa, shauri ndoa, wakemee wote. Ukimchukua yule mtoto mwali wako, ukamchukua mwali wako kama mtoto wako, unatengeneza mazingira ya watoto wako wakija kuolewa, nao watoto wako watakuwa kama ambavyo huyu. Lakini ukitengeneza mazingira mabaya, watoto wako hayo hayo mabaya yataenda kutokea kwenye kizazi chako hivyo hivyo, maumivu yale yale, na wewe utatendewa. Ndio maana Biblia inasema usihukumu usije ukafanyaje? Hukumu ya Mungu maana yake yanaenda kutokea yale yale, na boma lako litasambaratika ukiona hivi kabla hujafa. Lakini Mungu ana mpango kurejesha maboma ya watu. Ndio maana akakwambia wewe nisikilize tu. Maana ungesema sasa ametuita kuja kutuhubiria. Mimi nakwambia vitu ambavyo Mungu alinieleza, ambao nao wanapambana navyo. Na saa ya kuomba utatoka tu hata kama ilikuwa vitaki. Na ukitoka unakwenda kumiliki mali zako. Kuna watu waliokuwa wamefungwa. Wengine walikuwa wanafanya kazi nzuri ya dereva. Ni dereva mzuri sana. Ni dereva aliyepata heshima. Ni dereva ambaye alikuwa maisha ni mazuri. Lakini walipokuona Kipaji chako cha kwamba kuendesha gari vizuri, haupati hata ajali, unafanya kazi zako nzuri zina sifa. Oh, wakakuharibu hicho kipaji chako ili wao wafanikiwe kwenye biashara zao. Wakafungwa fahamu wako. Kila mahali ukienda kufanya kazi upati kazi. Wakafunga na miguu yako. Kila hatua unakokwenda kuomba kazi upati kazi. Kila chochote unachobadilisha ufanye haifanikiwi. Wamekamata hatua zako, wamekamata miguu yako, hauwezi kufika kwenye hatima yako. Iwe ni kijana, iwe ni mtu mzima, fani yako ilikuwa ya dereva. Kutoka hapo maisha yakawa kama ni aibu. Utaenda kumsemea nani? Mwisho anaanza kusema labda madereva wamekuwa mengi, mbona naye magari yamekuwa mengi kuliko. Kama madereva wamekuwa wengi, miaka ya nyuma ilikuwa magari machache, leo magari mengi au ni kidogo? Kwani usipate kazi hata kwa mtu? Hatua zako leo zitafunguka. Kuna watu ambao umefanya kazi kwa watu. Kuna watu wa aina mbili, wanafanya kazi kwa watu. Wale wanaofanya kazi kwa watu, umeshamuona huyo mtoto wa watu, huwezi kumlipa hata haki yake. Kwani umlipi haki yake? Wewe ni bosi ndio, huyo naye ni mtoto wa watu. Kama na wewe ulivyokuwa mtoto wa watu ukaolewa mpaka ukapata na mtu wa kukusaidia yaya, kwani umlipi haki yake? Matokeo yake unamtamkia maneno magumu. Kumbe unatumiwa na adui bila kujua. Unatengenezewa kuharibu mji wako. Sijui kama unanielewa, kanisa la Mungu. Unamtengenezea maneno mabaya, hutakaa uelewe. Akikosea tu kidogo, wewe utaolewa na nani wewe? Umepinda kama spoku za Ujerumani. Wewe umepinda kama spoku za India. Unamsema maneno mabaya kama vile hana wazazi wenye uchungu kama wewe. Umlipi haki yake. Kwa jina la Yesu leo ukifunguliwa, mlipe mfanyakazi wako haki yake. Vinginevyo wewe unamuona kama yaya, kama mtu anasaidia, kama mtu unayemwachia usafi. Sikiliza, unajitengenezea kitu kibaya kwenye tumbo lako, kwenye uzao wako. Unaweza ukakaa miaka miwili mitatu ukaona na win, utakuja kuporomoka mpaka watu watashangaa. Huo ni mlango wa vita, unatafuta mji wako na familia yako. Tena akivunja kikombe unamlipisha. Ngoja wakoko atakapokuja kuolewa utasikia atakuwa analetwa na mabongolo nyumbani. Sema hujajifundia mwanamke tena olewa na kitu la ajabu. Angalia, chukua, kamtengenezeni kwanza ndio niletee mama. Unapigwa na wewe na moyo. Boma lako litasambaratika ukiangalia hivi. Mungu akaniambia waambie wa mama na wapenda sana, wanaharibu maboma yao, wampe mtoto wao haki yao. Mpe mfanyakazi haki yake. Usimnene maneno magumu ya kuumiza. Hata akikosea nyamaza kwanza. Hata kama hizo glasi umenunua hela nyingi, hata kama hizo sahani umenunua hela nyingi, akiangusha jiulize swali, mimi na mimi ningeziangusha ningefanyaje? Ingetokea nizianguke ningefanyaje? Ama mume wangu angefanyaje? Fikiri kabla hujamhukumu. Maana wameambiwa maneno magumu. Hutaolewa wewe, utakaa hivi hivi, nani atakuoa wewe? Wewe unamlaani mtoto wa mtu, wakwako naye watalaaniwa. Mungu anaambia waambie hawa mama na wapenda na miji yao, wanailani miji yao wenyewe. Wawabariki hao watoto. Wakishawabariki hao wafanyakazi, watoto wao naye nitawabariki. Nitawatetea mahali watakaenda kuolewa au kuoa. Naomba simame, naomba simama. Naomba simama tu. Na kuna wanawake wako hapa ambao wanatokaga nje ya ndoa. Nisikilize. Wewe ni mama umeolewa, uwe bado ni msichana msichana, au bado ni mama na watoto wawili, watatu, wanne, lakini bado una nguvu yako, lakini unatoka nje ya ndoa. Na umejaribu kujizuia hali hiyo, kila wakati unakosea, unajikuta unatoka nje ya ndoa. Mungu ananiambia kuna jini maalum linalokamata wamama ufahamu. Kumuona mwanaume wa nje kama anavuta kuliko huyu, ni jini maalum linalo control fahamu za watu. Na ukishajaribu namna hiyo, maana yake nyumba yako imeingiliwa na adui.
Hata kama sasa unaona mnaenda vizuri, miaka miwili mitatu minne ijayo mji wako tabaki jangwa, na watoto wako watakuja kupita pabaya, maana ile roho imepata nafasi. Pia kuna wanaume wako hapa, ili wakati naomba ujielewe. Ndio maana unakuta natamka hivyo vitu. Kuna wanaume wako hapa, wao na ndoa zao ni ghadhabu tupu. Mwanamke ataniambia nini bwana? Takanyongelea hapo chini, anyamaze kimya. Hasira imewaka moto kuliko mshumaa. Una hasira na ndoa yako. Mungu ananiambia ni kwa sababu maajenti walikutafuta namna ya kuvuruga mji wako wakashindwa, wakakutumia roho ya ghadhabu. Kimwangalia mwenzako unaona kama sio yeye. Kuna mama mmoja tulimwombea hapa, ilikuwa ni siku ya Jumatano kama leo, na ni mshirika hapa. Nilipomwangalia alivimbaga mashavu na uso. Ukimwangalia anakuwa kama katuni. Alafu ilikuwa Jumatano kama, nilipomwangalia Mungu ananiambia ametengenezwa hivi na maajenti, ili maajenti wanamharibu mume wake, akimwangalia amkatae, asema huyu sio mke wangu. Na wale watu walikujaga kutoa ushuhuda hapa, kama una kumbukumbu nzuri. Mungu anaambia ametengenezwa hivyo na maajenti, ameharibiwa sura kwenye ulimwengu wa roho, ikatokea kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo halipendezi, anakuwa kama katuni. Mume naye akimwangalia hivi anajisikia kumkifu, anamchukia. Kwa hiyo ikiendelea asipofunguliwa, baada ya muda yule mwanaume ataanza ugomvi na huyu mwanamke, mwisho wa siku hatamtaka. Kwa hiyo ugomvi kiingia, maajenti wale ile roho wanapata nafasi kumfuata mume, akiwaangalia wanamvuta. Kwa hiyo baadaye wanaanza kukaa na hao maajenti, kukaa na wanawake wa nje, kukaa na wanawake wa nje, mwisho nakuta anapotelea kule. Asante Yesu alifunua hilo, tukaomba. Tulipomaliza akafunguka kabisa mpaka na leo. Na baadaye walitoa ushuhuda hapa na mume wake walivyoongea, mlikuwa mnaelewa. Lakini ilikuwa na maagent. Sasa Bwana ananiambia kuna watu wengi ugomvi umeachiliwa kwenye nyumba zao. Baba ni mkali, kimwangalia mwenzake anamuona hafai. Umeachiliwa ule ugomvi na maagenti, maana roho ya ugomvi inapopata nafasi, zile roho zinapata nafasi ya kuja kwenye mji wako. Baada ya muda watamshika mume wako, tayari atakuwa na tabia naye kutoka nje. Mungu ananiambia watu kama hao niliosema ni wanawake na wanaume. Wanawake wachukue masaa 12 kufunga na kuomba. Masaa 12 wakitubu na kukataa hiyo hali. Kwa maana ambao wanasumbuliwa na majini maalum kwa ajili ya kutoka nje ya ndoa. Lakini wale wanaotengenezewa mlango wa namna hiyo wa majini, watu wengi wanaachanishwa kwa ndoa zao namna hiyo. Wataingia maombi ya siku 3, kujitakasa, kufunga na kuomba kwa siku 3 masaa 12, na kumlilia Mungu na kutubu juu ya hali hiyo. Alafu Mungu atawabadilisha, miji yao itakuwa ya baraka sana. Baba, asante. Pokea sifa na heshima Mungu. Watu wako wamesimama mbele zako, na mambo mengine wameanza kuyatamka, kwa sababu hawa ndio wahusika uliowakusanya. Maana uliwaumba wewe Mungu. Naona makusudi mema. Ndio maana uliniambia tafika saa watu wako wataitwa heri. Ni kwa sababu ya kufunua mambo ya siri ya adui alivyofanya vita na wao, ili wakawe salama. Nataka niseme wakati huu, mwamini Mungu ambaye amekuja kwa ajili ya kutusaidia. Na wakati umesimama, kuna watu wengi ambao Mungu aliniambia wanatembea duniani, lakini wameshafungwa maana hawafanikiwi. Kwa nini wengine wanafanikiwa wewe hufanikiwi? Ni kwa sababu umefungwa. Hata kama huoni, lakini umefungwa. Umefungwa kisukule. Kisukule maana yake unatumika pasipo ijara, pasipo kupata chochote unachotaka kukipata. Ndio maana Mungu akakuleta. Wengine wamefungwa huduma zao. Wana huduma nzuri lakini wamefungwa. Kuwa na huduma nzuri sio garanti kwamba itafanya kazi. Ikiwa umefungwa lazima ufunguliwe.
Wengine wana utajiri na heshima, lakini wamefungwa kwa sababu walichukuliwa misukule, wakatembea katika hali ya kutokufanikiwa. Una mawazo mazuri, una maono mazuri, lakini hayasogei. Umefungwa. Na Mungu anaambia wakusanya hao watu. Na wengine wako makanisa ya kiroho, si kwa sababu watumishi hawaombi, wanaomba sana, lakini kama Mungu hajafikisha hicho kiwango ambacho wanapambana na hizo nguvu, wanabaki wamefungwa, na hali wanampenda Mungu, na hali wanamtumikia Mungu. Wametoa vitu vyao mpaka wakabaki maskini, Mungu hajajibu. Kwa nini? Si kwa sababu watumishi hawasemi kweli. Umefungwa kwenye ulimwengu wa roho. Wengine wamefungwa kihalali, wengine wamefungwa kwa kuonewa. Na mimi nataka nikwambie, usilaumu mtumishi yoyote. Usilaumu mtumishi yoyote. Ukitaka Mungu akusaidie, usilaumu mtumishi yoyote. Na wewe ambaye uko mahali hapa, uliwahi kuombea watu vibaya, adui akakusukuma watu wakakuumiza, ukawaombea kwa kuwafunga, kwa kuombea mabaya, ulifungulia mlango mbaya kwenye maisha yako, kwenye huduma yako. Unapaswa kutubu. Mungu anaambia utatubu siku tatu ukiomba rehema, ndipo atakurejesha kufungua ufahamu wako wa kiroho, ndipo atafungua mafanikio yako ya kiroho, ndipo atafungua sauti yako ianze ya kiroho ya Mungu kuanza kusikika kwako tena. Maana ulifanya jambo la kuchukiza, ulihukumu wakati Mungu asema usihukumu, ukaombea watu mabaya, ukaombea watu wengine mabaya waliokuumiza, badala kumpisha Mungu. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu Kristo, wale waliofungwa kisukule, Baba, naomba uweza wako, nguvu zako zishuke kwa ajili ya watu wako. Naomba ushuke kuwafungua watu wako. Hawa ni watu wako, e Bwana. Hawa ni mali yako Baba. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, nasi tuliandaa mioyo yetu kukuita wewe, ukatupa maagizo. Na kwa sababu umenipa maagizo, naomba ufanye vile unavyotaka Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Wewe waliofungwa kisukule, Mungu ananiambia akikuangalia ni mtu mwenye utajiri na heshima, lakini umefungwa. Mungu alikuumbia utajiri na heshima, lakini ukafungwa, ukachafuliwa kibali chako, ukawa msukule. Maadui wakatumia kibali chako, wakatumia nyota yako. Kwa jina la Yesu Kristo nasema na hao watu mahali popote uliko, kwa jina la Yesu, funguka, achilia hao watu. Majini saba yaliyozunguka ufahamu wako, majini saba yaliyoshikilia mkono wako wa kushoto, yaliyoshikilia mkono wako wa kushoto. Yes, yameshikilia mkono wako wa kushoto, wameshikilia mkono wako wa kushoto, mkono wako wa kushoto umeshikiliwa na majini saba. Naona majini saba, mtu ameshikiliwa mkono wake wa kushoto, mkono wako wa kushoto. Yes, yes, majini saba yaliyoshikilia mkono wako wa kushoto, majini saba yaliyoshikilia mkono wako wa kushoto, wameshikilia hazina yako. Nasema na majini saba yameshikilia mkono wako wa kushoto. Get out. Walisema hata akienda kanisani atawekewa mkono kichwa chake, kwa hiyo mkono hawataona, na hata akitaka kupeana mkono atampa mkono wa kulia, mkono wa kushoto hawataona. Umeshikiliwa na majini saba, wamefunga mkono wako wa kushoto, wamefunga mkono wako wa kushoto. Wewe fundi, wewe, wewe fundi, wewe fundi, wewe fundi, wewe fundi, wewe ni fundi. Wamekukamata utayari wako, unafanya kazi ya ujenzi, umekamatwa utayari wako, unafanya kazi ya ujenzi, unafanya kazi ya ujenzi, umekamatwa utayari wako. Kwa jina la Yesu, achilia utayari wake. Kuna mtu yuko hapa angeshapandishwa cheo na ukapewa hiyo siri muda mrefu kwamba unaenda kupandishwa cheo, lakini maadui walipojua wakaenda kwa mganga wakakufunga nyota yako. Unafanya kazi kwa bidii sana kwenye hiyo ofisi, lakini wakakufunga, na kutoka hapo umekuwa unafanya kazi kwa bidii, hata pongezi upewi, hata pongezi upewi, hata pongezi upewi, hata asante upewi. Kwa jina la Yesu, hiyo roho ya usukule iondoke. Hiyo roho iliyoharibu kipaji chako, get out.
Hiyo roho iliyofunga kipaji chako, na kifungua kipaji chako, nafungua kiuno chako, kiuno chako, kiuno chako, kiuno chako, kiuno chako, kiuno chako. Yes, kuna mtu amebebeshwa kitu kibaya kwenye kiuno. Shike huyo, saidia huyo kwa jina la Yesu, saidia huyo mpaka nyuma kule kwa jina la Yesu. Get out! Achilia ndoa hii, achilia nyumba hii, achilia familia hii kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Unajua kufunguka kwako unaponisikiliza, kile Mungu anaponiambia ninakisema. Napokisema Mungu yuko hapo hapo anakufungua. Mungu yuko hapo hapo. Jesus. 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 Naona bangili ya kipepo imekaa kwenye kiuno chako. Wewe mwanamume na mwanamke, bangili ya kipepo imekaa hapa kwenye kiuno chako. Get out! Wewe ambao ukifanya kazi kidogo mgongo wako unachoka. Wewe ambao unafanya kazi kidogo unashindwa kuinama, mgongo wako unaumia. Umeenda paka hospitali ukahisi labda pingili za mgongo wako lina shida. Sikiliza, Mungu ananionyesha, naona nyoka. Unajua ni roho. Nikajua hii ni roho. Naona nyoka aliyelala kwenye mgongo wako. Wanataka kukutumikisha kisukule ili wewe mtu ambaye una kama vile umedandia mtu, kama vile nyoka, kama vile unavyobeba mtoto amekaa kwenye mgongo usawa wa mifupa yako. Yeyote ambaye ana shida ya mgongo na mifupa unafunguliwa. Get out! Get out! Achilia huo mgongo. Wewe nyoka, wewe nyoka, wewe nyoka, wewe nyoka uliokalia huo mgongo, achilia huyo mwanadamu. Sio msukule wako tena, sio msukule wako tena. Get out! Ng'oka, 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 ng'oka kwa jina la Yesu. Achilia mgongo wake, achilia mifupa yake. Ng'oka majini, ng'oka majini, ng'oka majini, ng'oka majini. Jesus. Pepo la uziwi, pepo la uziwi, pepo la kiziwi, pepo la uziwi ulioshikilia upande wa kulia wa sikio lako, upande wa kulia wa sikio lako, pepo la kiziwi, pepo la uziwi, achilia hilo sikio. Get out. Funguka hilo sikio lako. Mungu anaondoa hayo mateso. Leo ni siku maalum kwako. Leo ni historia yako inabadilishwa. Leo ni siku ya pekee sana. Leo siku ya pekee sana. Siku ile namaliza semina hapa, nilipigiwa simu, kuna mtu anatoka Canada. Wakati namaliza semina, sasa akaona nasema shika tumbo. Alafu huyo mama yuko Canada, nchi ya Canada. Amevimba tumbo, limemsumbua, ana miaka mingi limejaa, limevimba. Ameenda hospitali hasaidiki. Lakini nilipoomba juzi mwisho wa semina Ijumaa, anasema wakati nikisema ame, na yeye amefunguka, na yeye yuko huru. Sasa nisikilize. Kuna watu ambao wanajua au hawajui, waliwahi kulishwa vyakula na vile vyakula vikanenewa maneno mabaya. Hivyo vyakula vinenewa maneno mabaya. Ninaona hivyo vyakula vimoja vimevuruga ufahamu wako kila wakati. Namba mbili, hiyo roho imekaa kwenye kitovu, imekaa kwenye kitovu, imekaa kwenye kitovu. Hiyo roho imekaa kwenye kitovu, hiyo roho imekaa kwenye kitovu, ambayo imelenewa kwa njia ya chakula, iwe kwa kujua au hukujua. Watu walikunenea kwa wivu wakati unakula, wakakunenea kitu kibaya. Hiyo roho imekuja kukaa kwenye kitovu. Hiyo inaendesha mikosi, imeendesha uharibifu, imeendesha kufilisika, imekaa kwenye kitovu. Na kila wakati unasikia tumbo lako linaleta shida, linaanzia kwenye kitovu. Hiyo roho inavunjika kutoka sasa. Hilo nguvu ambayo imeapishwa na adui inavunjika kutoka sasa. Vunjika kutoka sasa, ni sasa hivi. Vunjika kutoka sasa, ni sasa hivi. Vunjika kutoka sasa, ni sasa hivi. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Get out. Walikunenea kichawi, ng'oka ile tumbo. Get out. Hilo jini lilokamata ufahamu wa kutoka kwenye ndoa na kukemea kwa jina la Yesu. Wewe jini uliokaa kwenye ndoa hii, unasababisha mtu huyu kutoka nje ya ndoa. Get out. 1, 2, 3, out.
Vunjika. Achilia ufahamu wake, achilia akili yake, achilia baraka zake, achilia uchumi wake, achilia maisha yake. Wewe jini, wewe jini, get out. Ulioshikilia watu ukawafanya misukule, kataa roho ya usukule. Kanisa, kataa roho ya usukule. Kataa kwa jina la Yesu. Popote waliko kunenea usukule, kataa. Hautakuwa jinsi ulivyo. Unahamishwa kiwango chako, unapandishwa kiwango chako. Uonevu hautasimama juu yako. Wewe waliochukuliwa fedha zako, wewe waliochukuliwa fedha zako, nasema uliochukuliwa hela yako, wewe ulioibiwa hela yako, wewe uliochukuliwa fedha zako na maajenti wakakunenea mabaya, wakaharibu uchumi wako, wakaharibu pesa yako, wakaharibu uchumi wako. Get out! Omba, jitenge na huyo agenti waliochukua fedha yako. Naona uchumi wako unaachiliwa, anaachilia fedha hiyo inakuwa moto. Naponena hivi inakuwa moto. Maajenti wanaiachilia, zile roho zinaachilia, zinaachilia. Wameiweka kaburini, waliweka kaburini ili ufie huko. Kwa jina la Yesu inakuwa balaa, inakuwa moto, majini yanaondoka kwa jina la Yesu. Achilia uchumi wake, achilia maisha yake, achilia fedha zake, achilia mali zake. Walikupiga na roho ya kusahau, walikupiga na roho ya kusahau, walikupiga na roho ya kusahau, walikupiga na roho ya kusahau. Alafu mwisho wake uwe mtu wa kuzubaa. Haribu hiyo roho, haribu hiyo roho kwenye familia yako, haribu hiyo roho kwenye familia yako, kwenye anga lako, anga la familia yako, anga la kazi yako. Umesahauliwa, umesahauliwa, ili uchumi usipite kwako, ili baraka zisipite kwako, ili watu na wajua wasipite kwako, ili fedha isipite kwako. Haribu hiyo roho. Fedha ikukumbuke, wafanyabiashara wakukumbuke, wakulima wakukumbuke, utajiri ukurudie wewe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Njia zako zifunguke, asiwepo atakayefunga njia zako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haribu roho ya usukule, haribu mlango wa usukule, usukule, kusukule, ondoka. Kila aliharibiwa uchumi wake, aliharibiwa ndoa yake, haribiwa maisha yake, na kufungua kwa jina la Yesu. Roho ya kuzimu inagonganisha vijana. Inapogonganisha vijana wagombane wenyewe kwa wenyewe, na mwisho wa siku wakamatwe vipaji vyao. Hiyo roho inatafuta kukugombanisha, ikataa hiyo roho inakugombanisha kijana kwa kijana, wa kike na kike, wa kiume na wa kiume, inawagonganisha. Lengo lake kuzimu inataka mkigongana namna hiyo ikuibia kipaji chako, ikuibia talanta yako. Kwa jina la Yesu Kristo, haribika roho ya kugongana, haribika roho ya kugombana, haribika roho ya vita kwa jina la Yesu Kristo. Haribika mlango wa kuzimu. Get out. Roho ya faraka, roho ya kugombana, haribika ndani ya watu hawa. Ondoka kwenye anga lao. Wameshika uchumi wako kwa sababu mlipogombana, wakashika uchumi wako mlipogombana. Kila mahali unapokwenda mambo hayaendi. Na kufungua kwa jina la Yesu. Na haribu hiyo roho kwa jina la Yesu. Roho ya usukule na kamata watoto wa shule. Angalia mtoto anavyovushwa. Angalia kitu. Ajabu sana. Roho ya kuzimu inakamata watoto usukule shuleni. Angalia hiyo watoto. Sijui kama unaelewa kitu nasema. Angalia watoto wanakamatwa kwa sababu gani? Mungu anaambia amuru hii roho. Mashule yetu mengi, maajenti wamepita huko, wanawakamata, wanawaona vipaji vyao wakiwa bado wadogo. Na baadhi ya walimu ambao ni washirikina, ambao wanaenda kwa waganga, akiona mtoto anaambiwa angalia mtoto gani ana akili, angalia mtoto gani ana akili, angalia mtoto gani ana akili. Kuzimu inapanga, inafanya hivi.
Wanaangalia mtoto gani anashika namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, 10 bora. Alafu baadhi ya washirikina ambao nao ni walimu lakini ni maagenti wanaenda kwa mganga, wanaambiwa leta huyo mtoto ambaye anashika namba 1, 2, maana hicho ni kipaji, ni kipawa. Wanampeleka na jina lake, wanaenda kumtengeneza huyo mtoto, wanachukua kile kipaji, alafu wanamwachia roho ya mateso. Wakishachukua basi wao wakafanikiwa kwenye biashara zao. Alafu yule mtoto utampiga mzazi kutwa. Mtoto alikuwa anaongoza shule, akafanya jina la shule lijulikane. Leo mtoto amekuwa wa mwisho, imekuwaje? Kumbe maagenti wameelekea huko. Leo ni mwisho wao. Leo ni mwisho wao. Popote wanaponisikiliza, wanaoniangalia kwa njia ya klipu, wanaojiangalia kwa njia ya mtandao, wanaojiangalia kwa njia ya TV, leo ni mwisho Tanzania. Mahali popote, shule zozote, maagenti walioshika watoto wetu, sema achia, sema achia, sema achia kwa jina la Yesu. Walioshikilia nyota, nyota za watoto, walioshikilia uchumi, uchumi wa watu, achilia kwa jina la Yesu.
Acha mambo, wacha mambo, wacha mambo, nyamaza.
Nani wewe? Nani?
Huyu mtoto amemtesa mama yake tokea akiwa na miaka 5, anakimbizwa shule hataki. Kuanzia Moshi amekuja Arusha, hamna elimu. Mama yake akapeleka hadi kwenye welding, amefanya welding Morombo, amekuja Ngaramtoni, ameenda Moshi, akamna tumekamata, akarudi kwenye makenika. Ni fundi mzuri sana wa injini ya magari. Tukakamata, tumekamata.
Mmekamata nini?
Na hii nyota ni mimi natumia.
Nani wewe unatumia?
Aha, mwalimu wake huko Moshi.
Nasikia hiyo.
Nina majengo makubwa sana. Nilikuwa nampaga chai ofisini, namwambia mama yake, mtoto wako nampenda sana, ana akili.
Watoto wetu wote wanaosoma mkoa wa kaskazini, wanaosoma mikoa ya kaskazini, wote maagenti waliochukua nyota za watoto wakafaidika wao, kwa jina la Yesu Kristo, achilia moto, achilia waharibikiwe, achilia waharibikiwe. Hiyo roho ya uganga, hiyo roho ya uganga iliyoiba nyota, nyota za watoto, vipawa vya watoto, mwambie achilia, sema achilia, sema achilia, sema achilia. Yes, paka huko nyuma. Yes, yes, sema achilia. Jesus, Jesus. Naomba unisikilize, sikilize tu. Kama uko hapa, hata kama umekuwa mtu mzima, hata kama sasa una familia, ni mtu mzima, lakini ulisoma ama mkoa wa Kilimanjaro ama Tanga, ulisoma hizo shule. Mungu ananiambia kuna baadhi ya maagenti ambao walifundishwa hiyo mbinu, wanachukua nyota za watoto wenye vipaji. Kutoka hapo maono uliyokuwa nayo yakafutika. Hata kama sio wewe, ni watoto wako, lakini ama anafanya kazi ama ameolewa, lakini hayuko hapa, yuko nje, ama yuko nje ya mkoa, ama hajaja kanisani. Wewe ambao najua una ndugu yako wa namna hiyo alisoma Kilimanjaro. Sisemi Kilimanjaro yote, kuna baadhi ya shule maagent walijipenyeza wakawa na nguvu kuchukua nyota za watoto wanazipeleka kuzimu. Ngoja nikwambie kwa nini watoto? Kwa sababu watoto bado hawajajua dunia, hawajachanganywa na mambo mengi, kwa hiyo nyota zao zinang'aa. Ndio maana elimu zao kila mtu anapenda watoto. Natamka sasa, natamka sasa, wale waliokamatwa nyota zao kwa kujua au kutokujua, waliosoma hiyo mikoa wakanyang'anywa nyota zao, kuzimu ikakamata. Now get out, achilia roho ya kiganga, roho ya kuzimu, achilia nyota zao, achilia watoto hao, achilia mashule yetu, achilia mashule ya Tanzania, achilia mashule ya kanda ya kusini, kanda ya kaskazini, kanda ya magharibi, kanda ya mashariki, achilia, rejesha vipawa vyao. Mwambie shetani rejesha, sema rejesha, sema tena rejesha, sema rejesha, Sema rejesha, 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 rejesha nyota yangu, rejesha kipawa changu, rejesha elimu yangu, rejesha baraka zangu. Msaidia huyo, rejesha. Sema rejesha, sema rejesha, sema rejesha. Waliokifukia chini kinafukuliwa, waliofukia darini kinaachiliwa, waliofaniwa kwenye mapango kinaachiliwa, waliokaa kwenye mapango unaachiliwa kwa jina la Yesu. Wewe ulionenewa maneno mabaya kwenye ndoa yako, siku ya ndoa yako, siku ulipoolewa, siku ile ya harusi, maadui walikunenea maneno mabaya. Kutoka hapo walishika ufahamu wako, walishika njia zako, walishika ndoa yako. Ninakuamuru shetani, wewe jini maalum uliokuja kwenye hiyo ndoa ukakamata hiyo ndoa, kwa jina la Yesu achilia hiyo ndoa. Ikakupelekea ukawa mgonjwa, ukawa mgonjwa, ukawa mgonjwa, yuko kule nyuma, ukawa mgonjwa. Now I command you, evil spirit, out. Wamekuachia ugonjwa, wakuachia mateso. Walisema ndoa hii itakuwa ya mateso. Hata kama sasa wanasema wanang'aa, wanameremeta, wakaona wivu, wakanena mateso. Roho ya mateso ondoka, roho ya mateso ondoka, roho ya mateso ondoka, roho ya mateso ondoka, roho ya mateso ondoka. Get out, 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 out. Ondoka na magonjwa yako, ondoka na ulemavu wako, ondoka na ulemavu wako, ondoka na mateso, ondoka na mateso kwa jina la mateso ya tumbo, mateso ya kuvuja damu, mateso ya kuvuja damu kwenye tumbo, kwa jina la Yesu Kristo, ondoka, ondoka, ondoka kwa jina la Yesu. Kila mtu anatoka. Bwana anaambia kila mtu anatoka, kila mtu anafunguliwa, kila mtu anapandishwa juu. Shika ufahamu wako. Kokote walikoweka ufahamu wako, wakakubadilisha ufahamu wako, umekuwa mtu wa kilio na majuto muda mrefu, umeachiliwa hali ya kukata tamaa na hali ya madeni imekupelekea kuwa maskini na kufungua ufahamu. Wamekuzuilia njia za kimungu zisipite kwako, nafungua ufahamu. Walikunenea mateso kwenye ufahamu wako na kufungua ufahamu. Wakunenea mauti kwenye ufahamu na fungua ufahamu. Walikunenea kilio na misiba ya mara kwa mara na fungua ufahamu. Walikukamata ufahamu wako, kila kitu unachowaza wakuone, na fungua ufahamu na kukutenganisha na maadui, kutenganisha na maajenti, kutenganisha ufahamu wako wasikuone tena, bali wao waangamie, wao waangamie. Maajenti waliofuka ufahamu wako na arudisha, wao waangamie, wao wateseke, wao waangamie, wao wateseke kwa jina la Yesu. Yes. Ufahamu unatakaswa. Walijua njia zako nyingi kwa sababu waliunenea ufahamu wako, wakaujua ufahamu wako, na utakasa ufahamu wako, na takasa na kuwekelea ulinzi wa Mungu. Wasikufuatilie. Kila atakayekufuatilia apigwe na shoti za moto, apigwe na shoti za moto, apigwe na shoti za moto, apigwe na shoti za moto. Wanaokufuatilia maajenti wapigwe na shoti za moto, wapigwe waangamie kwa jina la Yesu. Yes. Narejesha njia za Mungu katika fahamu zako. Maana wamekunenea sawa sana kitabu cha Warumi, Warumi 1 mstari wa 28 anasema kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu akawaacha. Sasa shetani anachofanya, anavuruga fahamu ili onekana kama Mungu amekukataa. Narejesha fahamu wa kimungu ndani yako, narejesha kumbukumbu za kimungu ndani yako, narejesha baraka za Mungu kwenye fahamu wako. Zipite na uwe mzima, zipite ziwe mzima, zipite na uzima wa Mungu ndani yako. Mateso ya tumbo mpaka kwenye haja kubwa, mfumo wa mateso kwenye haja kubwa mpaka mfumo wa tumbo. Mungu anakugusa. Kila wakati unapata shida ya haja kubwa, sababu mfumo wako umeharibiwa na adui. Naona Mungu anagusa.
Utakuwa unaenda haja ya kawaida, hautapata tabu. Mateso na tabu yanaondoka. Jesus. Jesus. Wewe uliokataliwa, songa hapa mbele. Waliochukiwaga bila sababu na wenye kukataliwa. Umechukiwa bila sababu na kukataliwa. Unapokanyaga hapa ni kama ishara umefika mbele za Mungu, na madhabahu imewekwa wakfu. Na ndio maana nyuma maadui walinena mabaya, watu wasifunguke. Kutoka leo utakuwa shahidi wa ajabu sana. Ndipo utajua Mungu alileta waliookoka na wasiokoka hapa kwa ajili ya anaangalia familia na nchi. Ndipo utaelewa mimi nimeitiwa juu ya nini. Baba, ninakushukuru. Asante kwa sababu watoto wako, roho ya kukataliwa haitasimama juu yao tena. Roho ya kukataliwa hautakaa juu ya watu hawa tena. Kwa nguvu ya jina la Yesu. Naachilia kibali kutoka sasa. Kibali. Kibali cha Mungu. Kibali cha Mungu kikawe juu yako. Usikataliwe tena. Usikataliwe tena. Ukubalike mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Ukubaliwe mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo. Neema ya Kristo ikufunike na kibali cha Mungu asiwepo atakayekihamisha wala kukiharibu. Kutoka sasa jina lako Mungu liinuliwe juu ya watu wako katika jina la Yesu Kristo, na wabariki na wakawe heri. Amen. Naomba rudi taratibu. Rudi taratibu kwenye kiti na Mungu akubariki. Kutoka sasa una kibali kabisa. Kibali cha heshima, kibali cha utajiri, kibali cha kutoka na kuingia, kibali cha heshima. Hautadharauliwa tena, hautakataliwa tena Bwana. Hautafanywa nyanya mbovu tena Bwana. Adui amekushikilia msukule miaka mingi, leo mwisho. Wamekushikilia kuwa msukule miaka mingi, leo bye bye. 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 Unakuwa heri. Unakuwa heri. Unakuwa heri. Unakuwa heri. Leo unakuwa